Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa amesema kwamba Hamisa Mobetto bwana alienda Nigeria kutoa mafuta, kupunguza mafuta. Ndio maana muonekano wake wa Kenya alikuwa amekonda sana. Unaona bwana, yani kishepu kajipata mdada wa watu kawa mzuri. So Juma Lokole akawa ametoa hiyo taarifa kwamba bwana alienda kupunguza mafuta mwilini. Unaona bwana. Na Juma Lokole huo ni umbea ambao aliletewa na shabiki, lakini Juma Lokole akauposti pia na kuja kuandika, jamani, msinichonganishe na Hamisa Mobetto wangu. Sasa hivi mimi nampenda kwa sababu ametulia. Unaona bwana, kwa sababu ametulia. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole unampenda sana Hamisa, sema tu ndo hivyo unajifanya tu unampamba. Esma Platnumz anasema kwamba hakuiti kwenye chakula na utaenda Njombe FM. Ana maana gani huyo? Juma Lokole akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba anampenda sana Esma, mwenyewe anampenda Hamisa wetu sana tu. Okay, huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, tulivyoelewana kwenye kikao chetu, Hamisa wa nini sasa? Huyu akaja akasema kwamba ukweli usiopingika, Juma Lokole anampenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema nimecheka kwamba akimsifia Hamisa ataenda Njombe FM. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ndio kiboko ya DIAMOND Platnumz na yeye ndo mwanamke mzuri kati ya mabebi mama wote. Anasema kwamba wa DIAMOND Platnumz akimuona tu anashtuka. Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni unafiki. Yakaja akasema ila Tanasha naye pia ni pisi, nilimuona live pale Mbezi, ni hatari. Yakaja akasema angelikuwa kiboko ya DIAMOND Platnumz basi asingeachika mpaka leo. Kwa sababu kwamba angelikuwa kiboko ya DIAMOND Platnumz asingefichwa wakati kwamba asingefichwa. Anasema kwamba wakati naye ni kati ya mademu wa DIAMOND Platnumz na hajatambulishwa mpaka akaachwa. Huyu akaja akasema kwamba na ndio alifichwa mpaka akaachwa bila kuwekwa wazi. Ya mwingine akaja akasema kwamba ukweli Tanasha ndio mzuri kuanzia rangi, kasura kake, ile ni pisi, ni vile tu hajui kujibrand. Alafu pili Hamisa sema Zari naye yumo, labda vile tu umri umeenda, ila baby mama wake wote ni mashallah. Huyu akaja akasema uzuri gani huyo Tanasha Donna Oketch anao wa kumshinda Hamisa Mobetto? Anasema mdomo koma, usimfananishe Hamisa na yule mwehu. Huyu akaja akasema DIAMOND Platnumz anasumbuliwa na tamaa ya kuonja onja tu kila ladha, but angebaki na Hamisa tu. Huyu akaja akasema Hamisa inambeba hiyo shepu, eti uzuri wa mwanamke ni shepu. Huyo mwingine pia akaja akasema kweli macho yanatofautiana. Yaani Hamisa awe mzuri kumshinda Tanasha, mbona jamani ni aibu. Pia akaja akasema kwamba dada, ukumuona Tanasha, umemuona Tanasha live jamani, yule dada ni mzuri by natural. Yaani ni kazuri mashallah, sio kama Hamisa Mobetto mbaya, hapana. Tanasha Donna Oketch ni mzuri kumshinda Hamisa, japo kuwa Hamisa pia ni mrembo. Yakaja akasema hata sisi ni wazuri jamani, sema tu hatuna umaarufu na pesa, hatuna, hakuna mbaya mbele ya pesa. So yeah, huyu hapa anasema hata sisi jamani tusijikatae sana, ni wazuri, sema tu ndo hivyo, wenda hatuna pesa. Yakaja akasema pia kwamba wewe tena tema mate chini ese, unamjua Tanasha wewe live ukimuona? Yakaja akasema ajabu kubwa sana, kuna watu wana ushabiki mandazi sana. Tanasha alivyofanya unamfananisha na Hamisa Mobetto kweli? So watu hapa anasema Tanasha sio wa kumfananisha na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba hawajamuona live ndio maana wanaongea. Tanasha ni mtu mwingine kabisa, ni moto mwingine. Yakaja akasema kwamba kwani wanawake kukubali mwanamke mwenzao kama kakuzidi mpaka uingize kipengele cha pesa. Nani kakwambia pesa uzuri? Kwamba nani kakwambia pesa uzuri? Kuna watu wana pesa na ni wa kawaida. Uzuri anakupa Mwenyezi Mungu na sio pesa zako. Kwa sababu kwamba bora Hakumtambulisha, angemwachia nuksi kama kina Wema Sepetu. Jojo Penny hadi leo wanahangaika hawajapata mapenzi ya maana. Do, watu wanasema ukitambulishwa na DIAMOND Platnumz unaachiwa laana upate mpenzi wa maana. Yakaja akasema uongo mtupu, Hamisa ni mdangaji, yule mtoto sio wa DIAMOND Platnumz, ndio maana wakamkataa kabisa. Yule mtoto Hamisa atafute babake. Kasa kwamba sasa ukisema pesa inunue uzuri basi ungekuwa natural kama kwamba ungekuwa natural na kama mzuri basi kakuzidi wewe tu, sio wote. Anasema kwamba ndio maana nimekwambia pesa inanunua uzuri. Kama unakumbuka Hamisa alikuwa mweusi wa kawaida tu na shape ya kawaida sana, ila umeona sasa hivi alivyo. Asingekuwa na pesa ungemuona ni wa kawaida sana. Hamisa ni mzuri sawa, but sio wa kumfikia wa kumsifia mpaka we mwenyewe ukajiona takataka. Jikubali dada, tafuta hela, uzuri upo dukani. Yakaja akasema pamoja na Tanasha, hizo ndo pisi zake alizowahi kuchagua kiasi kwamba achague moja kuoa Tanasha au Mobeto, lakini Mobeto amemdhihaki sana, hawezi kukubali. Yakaja akasema yeye ana mapenzi gani ya maana sana huyo DIAMOND Platnumz. Yakaja akasema kwamba hujayaona tu au unataka kugawie, anapendeza na maisha mazuri na ana watoto wazuri na mahusiano yake ya sasa Tanzania hakuna mfano. Okay.